Sallallahu alayka ya Rasulallah, sallallahu alayka ya Habiballah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin ya Ali bin Abi Talib, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Alaykum minni salamullahi amma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ukhtika Zainab jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chuki ambazo zinapatikana kwa wanadamu, chuki ambazo zipo katika nyoyo za wanadamu, hakuna kitu kibaya katika maisha yako unayoishi kama kulimbikiza chuki kwa mwenzio, kumchukia mwenzio ima bila sababu au kumchukia mwenzio kwa sababu anamiliki kitu ambacho wewe huna, au kumchukia mwenzio kwa sababu amefanya kitu ambacho wewe huwezi kufanya. Chuki ambazo zipo ndani ya mioyo yetu na nyoyo zetu ni kitu kibaya sana. Ukiwauliza watu ambao wameivamia familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba kwa nini mliiua familia ya Mtume? Kwa nini mliwatesa familia ya Mtume? Kwa nini mliwadhulumu familia ya Bwana Mtume Muhammad? Kwa nini mliwanyima maji watoto wadogo? Kwa nini mliwapiga wakina mama? Kwa nini mliwanyanyasa familia ya Mtume? Hawatokuwa na jawabu la kujibu zaidi ya chuki zilizojaa katika nyoyo zao. Na ndio vile vile maisha yetu ambayo tunaishi. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa ujiadhari nayo katika maisha yako unayoishi, ewe baba yangu na ewe mama yangu na enyi wadogo zangu, ni chuki kuilimbikiza katika moyo wako. Kwa sababu ukiwa na chuki unaweza kufanya kitu chochote kwa yule unayemchukia. Ukiwa na chuki unaweza ukanyanyua kinywa chako ukamtukana unayemchukia. Ukiwa na chuki unaweza hata kumtilia sumu yule unayemchukia afe. Ukiwa na chuki unaweza kufanya jambo lolote la haramu. Upo tayari uende hata kwa mganga ukamroge yule unayemchukia. Ukiwa na chuki upo tayari kufanya jambo lolote ambalo ni baya. Na ndiyo maana katika uwanja wa Karbala walioyafanya kuwafanyia familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, wamefanya mambo mazito na makubwa ambayo historia haijawahi kuandika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya chuki ambayo ilikuwa imeenea katika nyoyo zao. Sasa chuki ile imeendelea, imekuja moja kwa moja mpaka katika zama zetu za sasa hivi. Chuki zipo katika nyoyo zetu. Kwanza inaanza kwa sisi binadamu kwa binadamu, tunachukiana ima bila sababu au kwa sababu.
Kuna mtu saa nyingine anakuchukia bila ya sababu yoyote, akikuona tu akupendi, akikuona tu anajisikia vibaya, anakuchukia tu. Kuna mwingine anakuchukia kwa sababu una maendeleo fulani, unamiliki kitu ambacho yeye hana, anakuchukia. Kuna mwingine akisikia hata sauti yako inaunguruma, anaumia, anajisikia vibaya kwa sababu anakuchukia. Ukimuuliza kwa nini unanichukia, hana sababu. Upo kimya mwenyewe, huna shida na mtu, huna matatizo na mtu, lakini kutokana na chuki ambayo ipo kwa huyo mtu imejaa, ana uwezo wa kufanya lolote ili mradi tu akuweke na kosa. Umetulia, hauna tabu na mtu, hauna shida na jirani yoyote, humtusi mtu, humnyang'anyi mtu, humuibii mtu, lakini steji ya kwanza wanaokuchukia watakuzushia jambo, ili mradi tu usemwe. Wamekosa, hawaja kuzushia jambo, watatafuta kitu chochote tu wakupe, ili mradi tu usemwe. Hii ndiyo chuki, ndugu zangu. Ndugu zangu, chuki hii imeenea moja kwa moja mpaka kupelekea familia ya Bwana Mtume inauawa kikatili. Chuki hii imeenda mpaka leo hii ipo kwa Waislamu bainahum, wanachukiana. Maal asafi shadid, anakuja mtu ambaye yadai ala annahu muslim, anadai yeye ni Muislamu, anakuja kukuuliza swali, kwa nini mnamlilia Imamu al-Hussein? Billahi alaik, yani mimi kukaa kumlilia Imamu Hussein ni tatizo? Kumlilia mjukuu wa Mtume ambaye kakatwa kichwa kikatili, familia ya Mtume, Bwana Mtume Muhammad amefariki, ameiaga dunia, kaacha familia yake imeteswa na kudhulumiwa. Mimi nimesoma historia nikakaa chini nikalia, unaniuliza kwa nini unamlilia Imamu Hussein? Wa anta tadai annaka muslim, na unadai wewe ni Muislamu, unaniuliza kwa nini namlilia Imamu Hussein? Lakini wakati huo huo mimi sikuulizi kwa nini wewe unapiga dufu na kukata viuno, unadai unamfurahikia Bwana Mtume Muhammad kwa kukata viuno, lakini unasikitika mimi ninapotoa chozi kwa ajili ya Imamu al-Hussein. Hebu rudi katika Qur'ani na kufunza nini? Qur'ani inakufunza ulie sana, uhuzunike sana au ufurahi sana? Qur'ani inakufunza huzuni ndio iwe nyingi sana kuliko furaha. Tuna mengi ya kutuhuzunisha kuliko ya kutufurahisha, mazito ya kutuhuzunisha, mazito ya kutufanya tutoe machozi. Ndio maana nyoyo zetu hizi tumeziweka ni nyoyo ngumu kiasi ambacho kwamba swahaba mmoja anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa nini unamlilia mwanao? Bwana Mtume Muhammad anamlilia mwanawe Qasim. Swahaba anamuuliza kwa nini unalia? Yaani mtoto amefariki, Bwana Mtume Muhammad chozi linampuputika. Swahaba anamuuliza Bwana Mtume Muhammad, kwa nini unalia? Bwana Mtume Muhammad akamjibu na kumwambia, kama huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa katika moyo wako, vipi utamlilia mtoto mdogo kama huyu? Huwezi ukalia. Utaona mambo haya ni ya kawaida. Na ndio maana ndugu zetu wasiokuwa mashia wanaona hili jambo ni la kawaida. Kukatwa kichwa mjukuu wa Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Imamu al-Hussein amemuita ni mtoto wa Mtume. Yani sio mjukuu, ameabir katika Qur'ani, abnaana wa abnaakum, amemuita mtoto wa Mtume, sio mjukuu wa Mtume. Mimi kumlilia, unaniuliza kwa nini namlilia? Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba huruma imeondolewa katika moyo wako, chuki imejazwa katika moyo wako. Ndugu zangu, nisizungumze sana, Sasa hili swali ambalo linaulizwa ya kwamba kwa nini mnamlilia Imamu al-Hussein? Kwa nini mnamlilia Imamu al-Hussein? Jawabu, tunamlilia Imamu al-Hussein kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi Muhammad, yeye amemlilia Imamu al-Hussein. Bwana Mtume Muhammad, narudia tena, yeye amemlilia al-Imamu al-Hussein. Imamu al-Hussein amezaliwa bado ni kachanga, bado ni katoto kadogo, bado hajauawa hapo. Bwana Mtume Muhammad anatoa chozi kwa ajili ya mjukuu wake. Iweje sisi ambao tumesoma historia kwamba limetokea tukio hilo, kwa nini tusilie? Sasa hadithi hii, hadithi ni nyingi, lakini nitasoma moja ili twende haraka haraka. Imepokelewa moja kwa moja kutoka kwa Khawarizmi fi kitabihi Maqtali al-Hussein, ya kwamba kutoka kwa Asma, an Asma binti Umais khabaran tawila, imepokelewa habari iliyokuwa ndefu. Qalat Asma, Asma alisema, falamma kana ba'da hauli min maulidi al-Hasan, na ilipokuwa baada ya mwaka ya kuzaliwa kwa Imamu al-Hasan, waladat ayi Fatima, alijifungua al-Imamu al-Hussein. Fajaani an-nabi, akanijia Bwana Mtume Muhammad, faqal, akasema, ya Asma hatibni. Al-Imamu al-Hussein alipozaliwa, Bwana Mtume Muhammad akamjia huyu mama akamwambia, nipe mtoto wangu. Aha, undhur, angalia mahalu shahid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amemuita Imamu al-Hussein nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa Mtume. Hapa Bwana Mtume Muhammad anamuita Imamu al-Hussein nani? Hatibni, mlete mwanangu. Fadafa'tuhu ilayhi fi ghirkatin bayda, akamtoa Imamu al-Hussein akampatia Bwana Mtume Muhammad na kitambaa cheupe. Faadhana fi udhnihi al-yumna, Bwana Mtume Muhammad akamwadhinia al-Imamu al-Hussein katika sikio lake la kulia. Wa aqama fil yusra, na akakimu katika sikio lake la kushoto. Thumma wada'ahu fi hijrihi wa baka, kisha akamuweka katika mapaja yake Bwana Mtume Muhammad akaanza kulia na machozi kumwagika. Qalat Asma, Asma akashtuka kidogo na kumuuliza Bwana Mtume Muhammad, bi abi anta wa ummi mimma bukauk, unalizwa na nini ewe Mtume wa Mungu? Qal alabni hadha, namlilia huyu mwanangu. Qultu, nikasema innahu wulida saa. Asma anamwambia Bwana Mtume Muhammad, unamlilia mtoto ambaye amezaliwa, yani lisali moja tu tayari unamlilia. Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemlilia Imamu al-Hussein amezaliwa baada ya lisaa. Sisi imepita miaka mingapi toka Imamu al-Hussein auawe? Unakuja unaniuliza kwa nini unamlilia Imamu Hussein? Haya, muulize Mtume wa Mungu kwa nini unamlilia Imamu Hussein? Yani ukiniuliza mimi, aha, sikiliza hii maana hii. Ukiniuliza mimi kwa nini namlilia Imamu al-Hussein, ukimuuliza Mshia kwa nini unamlilia Imamu al-Hussein, yani ma maana, yani maanahu kaannaka tasal Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Hii pointi muhimu hii. Ukiniuliza mimi Shia kwa nini namlilia Imamu al-Hussein, ni kana kwamba vile unamuuliza Bwana Mtume Muhammad kwa nini unamlilia Imamu al-Hussein, kama vile swahaba alipomuuliza Bwana Mtume Muhammad kwa nini unamlilia huyu mtoto mdogo? Why? Kwa nini unamlilia? Bwana Mtume Muhammad akamjibu, ya Asma, Namlilia huyu mtoto mdogo kwa sababu taktuluhu fi'atul baghiya, litakuja kundi ovu, kundi baya, kundi hilo ndio litakuja kumuua huyu mtoto, litakuja kumteketeza, kumuua kikatili huyu mtoto. Ndio maana mimi ninamlilia. Amemlilia al-Imamu al-Hussein kabla hajauawa. Sembuse mimi na wewe ambao ndio tumesoma historia, mambo ya ajabu ambayo yametokea Karbala, leo hii chozi lako lisimwagike kwa ajili ya Imamu al-Hussein. Hivi wewe utakuwa ni Muislamu wa aina gani? Unasikia mjukuu wa Mtume amekatwa kichwa kikatili, alafu moyo wako hautikisiki, moyo wako hauweweseki. Kafamilia kadogo kadogo, kafamilia, wanakuja watu maelfu kuwavamia, kuwapiga mishale na kuwachomea mahema, kuwadhalilisha wanawake na watoto, kuwanyima maji watoto wachanga wasiokuwa na makosa yoyote. Ndiyo maana nilipoanza nilianza na neno chuki. Chuki. Unapomchukia mtu unaweza, upo tayari hata umfanyie kitu kibaya mwanaye. Yaani mtoto wake hana makosa, upo tayari umfanyie kitu kibaya. Waliwachukia familia ya Mtume wakawanyima maji watoto wachanga ambao hawana makosa. Familia ya Mtume katika masiku kama haya ni familia ambayo ipo katika matembezi mazito kuelekea kwa Yazid bin Muawiya laanatullahi alayhi. Wakati kama huu familia ya Bwana Mtume Muhammad ipo katika mateso baada ya kuuawa kikatili al-Imam al-Hussein kwa kuchinjwa kichwa na kudhalilishwa kikatili. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee matatizo kwa baraka ya majilisi hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee chuki katika nyoyo zetu kwa baraka ya majilisi hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwakani tufanye masira makubwa zaidi ya haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambaye amechukia msafara huu na ameufanyia vitimbi msafara huu, Mwenyezi Mungu amrejeshee vitimbi vyake hivyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mwenye kutuchukia na akataka kutufanyia mambo mabaya ambayo si mazuri kwetu, Mwenyezi Mungu mambo hayo yasitufikie, yamrejee mwenyewe. Mwenyezi Mungu, majumbani mwetu sisi tuna matatizo, tuna shida, biashara haziendi. Kwa baraka ya majilisi hii na masira haya, Mwenyezi Mungu tuondoshee matatizo hayo. Mwenyezi Mungu, tuna watoto wetu wanasoma mashuleni, Mwenyezi Mungu wafungue akili zao. Mwenyezi Mungu, tuna mabinti zetu wanatafuta waume wa kuwaoa, Mwenyezi Mungu wajalie waolewe salama salmini. Mwenyezi Mungu, tuna vijana wetu hawaoi, kila siku ni kuzunguka tu mitaani. Mwenyezi Mungu wajalie vijana hawa waoe salama salmini. Mwenyezi Mungu, tuna maradhi mengi sana majumbani mwetu, katika miili yetu. Mwenyezi Mungu tuondoshee maradhi hayo. Mwenyezi Mungu, mahospitalini tuna wagonjwa wengine wapo miaka na miaka hawasimami, ni kulala tu, hawawezi hata kula. Mwenyezi Mungu waponyeshe, waondoshee maradhi hayo kwa baraka ya majlisi hii. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.